Mtakumbuka kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeziagiza taasisi mbalimbali kuendelea kuchukua hatua au tahadhari ili kujikinga na kuwakinga wananchi dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, lakini pia na uwezekano wa kutokea wimbi la tatu la ugonjwa huu. Ili kutekeleza maagizo hayo, uongozi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili unatoa maelekezo yafuatayo kwa wagonjwa, wafanyakazi, wanafunzi na wananchi wote wanaoingia eneo hili la Muhimbili kwa sehemu zote mbili, yani Upanga pamoja na Mloganzila, kuzingatia yafuatayo. Kwanza, watatakiwa kuvaa barakoa wakati wote wanapokuwa katika mazingira ya hospitali na hakuna atakayeruhusiwa kuingia ndani ya eneo la hospitali bila kuvaa barakoa. Lakini pili, wafanyakazi wote na wanafunzi kuanzia sasa wanapaswa kuvaa barakoa wakati wote wakiwa mazingira ya kazi. Hakuna mfanyakazi au mwanafunzi atakayeruhusiwa kutoa huduma kwa mgonjwa bila kuvaa barakoa kuanzia kliniki, kwenye vipimo, wodini na maeneo mengine ya kutolea huduma. Aidha, tunawaelekeza wafanyakazi, wanafunzi, ndugu na jamaa wa wagonjwa wote wanaoingia eneo la Muhimbili kunawa mikono kwa kutumia sabuni na maji tiririka yaliyopo katika maeneo mbalimbali ya hospitali au vipukusi. Lakini pia eneo la Muhimbili lina msongamano, hivyo tunashauri idadi ya wasindikizaji kwa wagonjwa wanaokuja kliniki nayo kupungua. Hivyo tutamruhusu mgonjwa mmoja anayekuja kliniki kuja na msindikizaji mmoja. Kama unakuja kliniki uje na msindikizaji mmoja. Na tano, wagonjwa waliolazwa wodini wataruhusiwa kuonwa na ndugu zao watano kwa siku. Kwa misingi hiyo, asubuhi tutawaruhusu ndugu wawili kuja kumwona mgonjwa, mchana tutamruhusu mmoja, na jioni watakuja ndugu wawili kwa ajili ya kumsalimia huyo mgonjwa. Kwa hiyo ndugu wajipange namna gani ambavyo wanaweza kupeana siku kwa ajili ya kuja kusalimia wagonjwa ambao wamelazwa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo tunawaomba wananchi kuunga mkono hatua hizi ili kuongeza tahadhari za kujikinga dhidi ya ugonjwa huu wa COVID-19, na utekelezaji wa maagizo haya unaanza rasmi tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2021, ambao ni siku ya Jumatano. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.